Okay, well and good. Umefanya jambo la maana sana ku press play. Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Nimekuwa ni mtu ambaye nakuletea habari za kiburudani, matukio ya kiburudani, lakini pia historia tofauti tofauti ambazo unatakiwa ufahamu mdau wangu. Na leo nimekuletea pia historia ambayo inafurahisha sana. Wewe kama ni mpenzi wa mpira ama soka, basi unatakiwa ufahamu historia hii hapa. Lakini kumbuka kwamba kila siku mimi nakuletea historia tofauti tofauti. Cha msingi ni wewe kusubscribe hapo kama hujasubscribe Bongo Plus TV ili wa kwanza kupata habari za kiburudani na matukio kila ninapokudondoshea kupitia chaneli hii ya Bongo Plus TV. Sasa leo nimekuletea stories za nyota hawa watatu ambao wamefahamika, lakini pia wanafanya vizuri sana na bado historia yao itakuwa inaandikwa kwenye upande wa mpira wa miguu duniani. Hawa ni wachezaji ambao wameshawahi kucheza katika timu moja lakini wanatokea nchi tofauti na wameweza kupata ubingwa kwa kushangaza sana. Sasa bila kupoteza wakati, mchezaji wa kwanza ni Ronaldinho. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu Ronaldinho kwa sababu amecheza sana katika kikosi cha Barcelona na amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini pia Ronaldinho ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisha kuchezea nchi ya Brazil na wamecheza kwa mafanikio sana katika nchi hiyo ya Brazil. Sasa mchezaji wa pili ni Mbappe, Kylian Mbappe, ambaye yeye amesainiwa timu ya PSG ama Paris Saint-Germain katika miaka 2017. Na usisahau kwamba Mbappe anachezea katika timu ya Ufaransa kwenye upande wa kimataifa. Sasa mchezaji wa tatu ni Lionel Messi ambaye yeye pia amesainiwa katika timu ya PSG ama Paris Saint-Germain kwa mwaka 2001 na katika timu yake ya kimataifa ni Argentina anachezea na amekuwa akitumikia timu yake ya taifa ya Argentina kwa miaka mingi sana. Sasa nataka nikupe story ya kufurahisha kuhusiana na hawa wachezaji watatu. Mwaka 2001 Ronaldinho aliweza kusainiwa katika kikosi cha PSG na mwaka 2002 aliweza kucheza kombe la dunia katika timu yake ya Brazil na aliweza kushinda katika michuano hiyo ya kombe la dunia mwaka 2002. Sasa unaweza ukaona mwaka 2001 alisainiwa PSG na mwaka 2002 aliweza kushinda kombe la dunia. Hii ni historia ya kumuhusu Ronaldinho. Sasa tunakuja kwa mchezaji wa pili ambaye ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe aliweza kusainiwa katika kikosi cha PSG kwa mwaka 2017, lakini mwaka 2018 aliweza pia kushiriki katika kombe la dunia kupitia timu yake ya Ufaransa. Na mwaka huo huo pia ama katika michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2018 kupitia timu ya Ufaransa, waliweza kuchukua ubingwa dhidi ya timu ya Croatia, na Mbappe pia alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliweza kuwa wachezaji bora na aliweza kuchukua kombe la dunia kupitia timu yake ya Ufaransa. Umeona eh? Mwaka 2017 alisainiwa PSG, mwaka 2018 aliweza kuchukua ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2018 kupitia timu ya Ufaransa. Tumalizie na kwa Lionel Messi. Lionel Messi aliweza kusainiwa katika kikosi cha PSG ama Paris Saint-Germain kwa mwaka 2001, lakini mwaka 2002 ambao ndo huu hapa tunaoenda kuumalizia, Lionel Messi na kupitia timu yake Argentina wameweza kuchukua kombe la dunia kwa mwaka huo. Sasa hizi ni rekodi ambazo zimegongana na zimekuwa nasty kinoma. Watu wamezifananisha kwamba ni rekodi za ajabu kinoma. Yaani ndani ya mwaka mmoja unasainiwa katika kikosi cha PSG, alafu mwaka unaofuata unachukua kombe la dunia kama ilivyokuwa kwa Ronaldinho kwa mwaka 2001, 2002 akachukua kombe. Kwa Kylian Mbappe 2017 na 2018 akachukua zake kombe la dunia, na kwa Messi 2021 alisainiwa PSG na 2022 amechukua kombe la dunia. So tunaweza kusema PSG ina bahati yake kwenye upande wa kombe la dunia. Niambie wewe unaionaje hii takwimu hapa kupitia Bongo Plus TV hapo kwenye comment, dondosha comment yako. Mimi nimekusogezea hiyo hapo nikasema lazima uifahamu pia mwanasoka ama mpenzi wa mpira kupitia channel yetu ya Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK, nitakuwa nakuletea historia tofauti tofauti za wachezaji, team, lakini pia maajabu mengi kuhusiana na mpira wa miguu, lakini pia burudani kwa ujumla duniani. Usiache kuungana na mimi kwa kusubscribe hapo ili wa kwanza kupata habari za kiburudani kila napo upload kupitia channel hii. Unakuwa wa kwanza kwa kubonyeza kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Thank you for your time. Sasa hivi dondosha comment yako kuhusiana na kitu ambacho nimekusogezea siku ya leo.